Taarifa kwa umma iliyotolewa Agosti 14 mwaka 2025 kutoka Young Africans inaeleza kuwa uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Saidi Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa club kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka 3 kutoa fedha na misaada kwa jamii na makundi mbalimbali na ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Daima mbele, nyuma mwiko. Andre Mtine, afisa mtendaji mkuu. Na ni barua ambayo imesainiwa hii tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2025. Hii ni barua ambayo imeandikwa na mtendaji mkuu ikikanusha kauli ya bosi wake.
CEO Yani hiyo ni kasheshe. Yani klabu imeamua kumkataa rais hadharani mbele ya wanachama. Kitu ambacho sio sawa. Nafikiri hii inamvunjia pia heshima rais wa Young Africans kwa wanachama ambao walimpa ridhaa ya kuiongoza klabu ya Young Africans. Kwa sababu mara kwanza kama aliteleza kwamba alitoa taarifa kimakosa, klabu pia kwenye taarifa yake ilipaswa kumlinda rais kwa kusema hivi: kiongozi wetu alitoa taarifa kimakosa, kwa hiyo sisi kama klabu tunaomba radhi kwa changamoto yoyote ambayo ilijitokeza, lakini lengo la rais lilikuwa ni 1, 2, 3, 4, 5.
Mimi nakuelewa, lakini unajua kwa nini siwaelewi Yanga kama wangesema hivyo na hata hivi ambavyo wanasema hapa, wameamua tu kumtoa mbuzi wa kafara rais.
Kwa kiasi kwamba kila mtu
Lakini ukweli ni kwamba hata Yanga waliposti kama taasisi kwamba wametoa shilingi milioni 100. Unakumbuka?
Nakumbuka
Posti ilikuwepo. Sijui kama wamefuta, sijajiridhisha sasa hivi.
ipo ilikuwepo, lakini mpaka jana mimi nakumbuka niliiona.
Ilikuwepo. Maana yake hapa wameamua kumkana tu rais kama ambavyo unasema ni aibu kumkana rais, maana yake huyu ndio head wa taasisi ya Yanga.
Wa taasisi. Yes.
Wameamua tu kumkana, lakini ukweli ni kwamba hata Yanga kama